Yusufu alikuwa jela.
Ah.
Amen.
Amen.
I mean, watu wakaota, wafungwa wawili wakaota ndoto. Alafu alipowatafsiria ile ndoto waende, akawaambia mkienda mnikumbuke. Walipoenda wakamsahau. Yusufu alifanyaje? Alifanya Firauni aote ndoto.
Aha.
Aliamulisha ndoto zitembee kwa Firauni na kukosekana mtu wa kufungua zile ndoto.
Aha. Amen.
Firauni ndio alimtoa jela, sio pasta alimtoa jela, sio archbishop alimtoa jela, ni Firauni alimtoa jela.
Aha. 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 Aha.
Kuna watu wako hapa, unatolewa umaskini na Firauni.
Aha. Aha.
Hey. Mtapata kazi kwa sababu ya signature ya Firauni.
Aha.
Signature ya Firauni.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, Firauni ataota ndoto.
Aha. Aha. Amen.
Praise God.
Amen.
Kuna watu wanakusumbua, hiyo mapepo tunaituma ikawasumbue, na ni wewe tu unaweza ukawasaidia, na sio kuwasaidia bure.
Aha. Amen. Amen. Aha.
Hapa kanisani ndio tunasaidiana bure, huko kwingine wakufungulia mlango.
Aha. Amen.
Pokea neema.
I receive.
Nasema pokea neema, pokea neema.
I receive. I receive.
Sema Bwana Yesu, nifungue siku ya leo.
Bwana Yesu, nifungue siku ya leo.
Sasa kuna watu Mungu aliniambia na walete hapa, na wale watu wako na matatizo fulani. Deliverance, watu wanakomboleangwa kulingana na vile revelation Mungu analeta.
Aha.
Unaweza kuja leo ikute sio siku yako, ukuje siku nyingine ukute sio siku yako, ukute siku nyingine ukute kile kinakusumbua kimetengenezwa na kimewekwa kwa madhabahu.
Mm.
This altar is prophetic, apostolic and prophetic.
Amen.
We go as the divine pattern of the kingdom.
Amen.
Glory to God. Na kwa hivyo siku ya leo ninakutangazia shida yoyote imekuja kwako because of spiritual defilement, it is coming out in Jesus name.
Amen. Aha. Aha. Ah. Aha. Aha. Amen. Amen.
Ninamaanisha nini nikisema spiritual problem of spiritual defilement? Kuna vitu vinafanyika na zinaingiza shida ndani yako.
Aha. Mm.
Unakuta ya kwamba probably sio ati ni kurogwa umerogwa, lakini kuna mahali palishikwa na wakasema mtu akija kushika hapa kitu fulani itamuingia.
Aha.
Amen.
Amen.
Atmosphere iliharibiwa.
Aha.
Maybe inaweza kuwa ni kwa nyumba yako.
Aha.
Magonjwa mengi unaona watu wakiwa wamegojeka, si magonjwa, kuna kitu kilitumwa.
Oh yes. Aha. Ah.
Probably kikandivile maji, kikandivile chakula, kikandivile atmosphere, ugonjwa ukaingia.
Aha. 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 Ah.
Glory to God. Kuna wakati watu walimwendea mtumishi wa Mungu Elia, wakamwambia mahala hapa tunakaa ni pazuri, but the water is defiled.
Eh. Aha. Ah. Oh yes.
The water is defiled. And any time we take the water, we have problem in our body because the water is defiled.
Aha. Ah. Aha. Aha.
Kuna kitu inaweza ikafanywa kazini kwenu, aidha kwa choo, aidha kwa mlango, na mtu yeyote atapita hapo, inamuingizia matatizo.
Aha. Ah. Aha. Aha. Aha.
Hao ndio watu nimetumwa niwafungue leo kwa jina la Yesu.
Aha. Amen.
Kuna mtu anakombolewa.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.